Lakini bado haikuwasaidia fedha. Ingawa sehemu nyingine Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote katika dunia hii, mambo ya kimwili, lakini mambo ya kiroho fedha haisaidii. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Marko 5 mstari wa 25 hadi 34. Nitakuwa ninaruka mistari michache. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyake vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu nafsini mwake kwamba amepona msiba ule. 32. Akatazama pande zote, yani huyo Yesu, ili amwone yule aliyetenda neno hilo. 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Robo shandarabakai shikarabaraboliraba. Sante Roho Mtakatifu. Oh. Nimebeba mizigo ya watu wengi. Kuna watu wengi wamegharimia mali zao, fedha zao kutafuta tiba. Nisikilize leo, nisikilize. Umegharimia sana. Huyu mwanamke alikuwa ni tajiri, mtu mwenye vitu vyake, mwenye fedha zake, mwenye kila kitu. Kama wewe yamkini una fedha, kila kitu, lakini huyu mwanamke Biblia inasema alikuwa anaugua damu miaka 12, yaani kwa kina mama anaingia katika siku zake hedhi. Na ukisema kwa sasa hivi wataalam madaktari wangesema ni aina fulani ya kansa. Nimekutana na kina mama wa namna hiyo wenye kublidi miaka mingi. Yamkini huko hapa, yamkini huko hapa umeugua miaka mingi, umeteswa, umezunguka kwa waganga na wachawi wa kila namna, na pesa zako umemaliza. Umesafiri kwenda katika nchi mbalimbali, yamkini umeenda Nigeria, ukaenda huko kaambiwa kwamba utapona ukipata maji ya baraka, ukipata udongo, ukipata stika, ukipata chumvi, hivyo vyote umetumia, hujapata majibu. Nisikilize jioni ya leo kama huyu mwanamke, kwa sababu ukiugua lazima utatafuta njia mbadala ya kutatua tatizo. Nataka nikuambie, fedha ina ukomo wa kutatua tatizo. Nilikueleza yule mwanamke, nirudie tena. Kuna dada mmoja aliolewa. Naomba watulizeni hawa watoto wanatembea tembea. Wahudumu wa mkutano saidieni. Yule mama alipoolewa, yule dada amekaa miaka 8 hajazaa mtoto. Kilichotokea, akaenda Muhimbili, wakamwambia una matatizo kwenye mirija, kwa hiyo hii mirija lazima tuikate. Madaktari wakaikata ile mirija, kwa hiyo uwezekano wa huyu mama kuzaa ukawa hakupo. Akazunguka kwenye ibada zote na mikutano yote kuombewa, kwa sababu alikuwa na tatizo kama wewe. Umezunguka na umehudhuria mikutano mingi. Nisikilize jioni ya leo, ni neno ambalo Mungu amenipa nikusaidie. Una shida kwenye eneo fulani, kona fulani, yaani umeombewa sana, una tatizo kwenye kona fulani, na ukielewa hapo basi utafunguliwa jioni ya leo. Amemaliza wahubiri wote, na Dar es Salaam kama unavyojua kuna wahubiri wa kutoka nje mbalimbali wenye majina yao wanayefahamika. Yule dada alikuwa anakwenda kwa majina ya watu.
Pokea uponyaji kwa majina ya watu. Yesu hafanyi kazi yake kupitia jina la mtu abebe utukufu. Yesu anafanya kama yeye Yesu, na utukufu mrudie yeye. Yesu hafanyi kwa ajili ya mwanadamu abebe utukufu, hataki hiyo. Kama unakuja hapa kutegemea yule George atakuponya, huwezi kupokea uponyaji. Anataka utukufu wake umrudie yeye. Yule dada miaka 8 hakupata uponyaji, akaja Mtwara. Alipokuja Mtwara alikuwa anakaa jirani na mshirika wangu, akamwambia, akamwelezea tatizo, akamwambia wewe kwa nini? Sema nimeshagairi hata kwenda kanisani siendi. Unajua umekata tamaa hata kutokwenda kwenye ibada kanisani kwa sababu ya matatizo ulio nayo. Fedha haijakusaidia. Fedha unayo, nyumba unayo, kama ni magari unayo, kila kitu unacho, haijakusaidia. Baada ya pale akamwambia twende tukaombewe. Sasa nimeshazunguka sana kwa wahubiri wakubwa, unaniambiaje kwa habari ya mchungaji wako? Kama kuombea nimeshaombewa. Uwezekano wa kushika mimba mimi haupo, kwanza mirija yote ya uzazi hamna. Kwa hiyo ina maana mbegu zitapokelewaje kama mirija yote imekatwa? Robo sekerebo shakarabaraboria ikana masekerebo korabasekerebo. Kuna watu wanahudumiwa, nisikilize. Huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kukata tamaa juu ya tatizo ulilo nalo. Fedha haijakusaidia, waganga hawajakusaidia, umeenda yamkini hospitali haijakusaidia, maana wanadamu wana ukomo wa kutatua tatizo, lakini yuko mmoja aliyekufa na kufufuka, yuko hai na atarudi tena, anaitwa Yesu wa Nazareti. Kama utamwamini jioni ya leo, kama utamwamini jioni ya leo, nisikilize Mtanzania, kama utamwamini jioni ya leo, yuko tayari kukutendea mema jioni ya leo. Kama utamwamini jioni ya leo, kama utakubali kutengeneza na Mungu, yuko tayari kubadilisha historia ya maisha yako. Yule mama siku moja akakubali, akasema sawa, twende. Nikajaribu kwa hiyo mchungaji wako. Alipokuja akaniambia, yule mama, nimemletea huyu dada ana tatizo. Nikajua huyu shida mama huyu, yaani kukaa naye nikajua mtu aliyekata tamaa. Baadaye akanieleza tatizo, akaniambia hapa nimekata mirija na mume wangu ni daktari, anataka kunipeleka Apollo, hospitali kubwa sana ambayo viongozi watu wakubwa hata Tanzania wanakwenda kwa ajili ya matibabu. Yule dada akanieleza, nikamwambia sasa tunajiandaa. Nikamwambia sasa kabla hujaenda Apollo India, sisi tunamwita Yesu. Pamoja umeombewa, lakini kagundua tatizo ya yule dada ni imani. Tatizo ulilo nalo wewe ni imani. Macho yako yametazama kwenye fedha ulizo nazo ndio tutatatua matatizo. Tatizo ulilo nalo umeangalia madaktari, madaktari wana ukomo wa dunia hii. Kuna mambo hayawezekani kidaktari, ni lazima awepo bingwa muumbaji anaitwa Yesu Kristo. Kama umeenda hospitali umetibiwa imeshindikana, na kuambia jioni ya leo, kinachotakiwa kuweka imani yako kwa Yesu ni kama yule mwanamke aligharimiwa mali zake zote kuwapa madaktari wa wakati ule, lakini hakupata uponyaji. Mama ana bleed mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka miaka 12. Fikiria. Na desturi ya Kiyahudi, mtu kama yeye ni najisi, hakutakiwa akae kwenye makusanyiko ya watu. Akikamatwa tu anapigwa mawe na kuuawa, sheria ya Kiyahudi. Yule mama hakujali, aliposikia Yesu anaponya, kama alivyosikia Yesu anawatendea mema watu hapa, akasema napita chini kwa chini, vyovyote itakavyokuwa, nikagusa angalau pindo tu. Mungu anataka hiyo imani ulio nayo, hiyo hiyo ndogo, nikagusa pindo tu nitapona. Yesu anaangalia imani. Yesu anaangalia imani. Unaamini nini? Mbona unaamini mafuta kuliko Yesu? Mbona unaamini sabuni kuliko Yesu?
Mbona unaamini maji kuliko Yesu? Unaamini chumvi kuliko Yesu? Hivyo vitu vyote ni vya dunia hii. Yule dada alipokuja aliponieleza, nikagundua tatizo la imani, nikaanza kumfundisha, nikaanza kumtolea shuhuda za watu kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Luka, watu waliofunguliwa matasa. Nikaeleza habari za Ibrahimu na Sara. Ibrahimu alikuwa na miaka 100 na Sara alikuwa na miaka 90, mkongwe, amekoma kushika ujauzito. Yani kwa kina mama ikifika umri fulani hawezi kushika ujauzito, zile mbegu zimekufa. Yamkini huko hapo amekwambia madaktari, mbegu zako hazina uwezo wa kuzalisha mtoto. Nisikilize jioni ya leo, yamkini huko baba umeambiwa huwezi kufanikiwa, huwezi kupona. Nisikilize leo, hebu ungana na imani niliyonayo mimi. Yule dada nikaanza kumfundisha walioko matasa wote na ahadi ya Mungu ilivyo. Ukisoma Kutoka 23:26 Biblia inasema hivi kwamba hapatakuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Hilo ni neno la Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Hiyo ni ahadi. Hapatakuwepo mwenye kuharibu mimba. Kuharibu mimba hakutakuwepo. Kama unaharibu mimba ni mapepo na mashetani, ndio kazi yake shetani, kuharibu mimba, kuharibu biashara, kuharibu kazi, kuleta mikosi. Kazi ya shetani ndio hiyo, kuharibu kila kitu unachokifanya. Kama utatubu leo, Yesu atarekebisha mfumo wa maisha yako. Yule mama niliyomhubiri, nikaona sasa tuanze maombi. Tulikaa saa nzima, ibidi nimpe shule kwanza. Ndio maana nyinyi mliokoka wote, ili msirudiwe na mashetani na magonjwa. Kama umeokoka kwenye mkutano huu au umeombewa, naomba kesho uje hapa. Nitakuwa na mafundisho ya msingi ya kukusaidia kuanzia saa 4 ile mpaka saa 6, ili ujazwe Roho Mtakatifu, usionewe tena na mashetani na wachawi.
Amen.
Kuomba, kumbe mapepo ya mizimu ya babu zake wako yanavuruga watoto wako. Jioni ya leo nina habari njema. Yesu amekufa na kufufuka ili akukomboe. Mume wako huwezi kumbadilisha kwa akili kuacha nyumba ndogo. Mume wako atabadilika wewe ukikubali kutubu na kumpa Yesu maisha yako, utamuombea. Huwezi kumbadilisha mwanadamu. Mwanadamu ni jeuri. Mwanadamu asiyemjua Mungu ni jeuri. Nikasema sasa nyinyi huyu lazima azae. Hata kama mmekata mirija, nataka niwaambie tutaweka mirija. Roho Mtakatifu ndio kazi yake kuumba vitu vipya. Yesu ndio kazi yake. Hata kama hakuna kiungo, yeye kazi yake anaumba, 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 anaumba. Jicho lisiloona anaweka jicho jipya, masikio asiyosikia anazibua. Kazi yake ndio hiyo, kazi ya Yesu kuweka vitu vipya. Pigia Yesu makofi, glory to God. Kazi ya Yesu kuweka vitu vipya. Ukikubali kutubu, anaumba moyo mpya, anaumba roho mpya, anaumba maisha mapya, anaumba mwili mpya. Kuna magonjwa atayatoa. Tukakemea. Ah, sitaki tuzae. Hataki, niambia tazaa kwa jina la Yesu. Yakahama yote mapepo. Kwamba nikasema Yesu, wewe ni Mungu muumba.